Rais mpya wa Sri Lanka Anura Kumara Dissanayake amelivunja bunge Jumanne na kutangaza uchaguzi wa bunge ndani ya muda wa chini ya wiki 3 katika juhudi za kuimarisha mamlaka yake kufuatia ushindi alioupata katika uchaguzi wa hivi karibuni. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na serikali, bunge lilivunjwa rasmi usiku wa Jumanne kuamkia Jumatano na uchaguzi wa bunge umepangwa kufanyika Novemba 14. Hatua hii haikuwa ya kushangaza kwani Dissanayake alikuwa ameahidi kufanya hivyo wakati wa kampeni zake za uchaguzi. Chama cha Dissanayake ambacho kinashikilia viti vitatu pekee kati ya viti 225 vya bunge kinatarajia kuongeza udhibiti wake kupitia uchaguzi huu wa mapema. Hii inakuja wakati ambao umaarufu wake unaendelea kuongezeka baada ya ushindi wa kishindo kwenye uchaguzi wa urais uliofanyika Jumamosi. Hatua ya kuvunja bunge imefanyika saa chache tu baada ya Dissanayake kumteua mbunge mwanamke kutoka muungano wake kuwa waziri mkuu. Harini Amarasuriya mwenye umri wa miaka 54 ambaye ni mhadhiri wa chuo kikuu na mwanaharakati ameweka historia kuwa mwanamke wa kwanza kuwa waziri mkuu wa Sri Lanka baada ya miaka 24. Harini anatoka kwenye muungano wa vyama vya siasa vya Kimarxist National People's Coalition ambapo unaendelea kuwa sehemu ya upinzani bungeni. Hii ni Daily News Digital, mimi Jessica John.